Nasema kwa sasa hivi timu yetu ya Stand United tumejipanga kupata matokeo kutokana tuko chini na tunataka kupata matokeo tuje juu. Kwa hiyo kila mechi tunaichukulia umuhimu mkubwa sana. Ndio maana tumekuja, tumejipanga, tumekosa pointi 3, tumepata pointi 1 katika ligi inasaidia. Nasema kila kitu tumefanyia mazoezi na ndio maana nimemwambia tumejipanga. Tumefanyia mazoezi ya set pieces, tumejua tuwadhibiti vipi, tumejua udhaifu wao uko wapi, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepata matokeo. Tumepata pointi 1, tunajipanga kwa mechi nyingine hiyo tutafanya vizuri. Na hiyo naweza kusema ina asilimia kama 90 kutokana na mara kwanza tulisajili, timu ilikuwa haina pesa, tukasajili wachezaji underdog tu wengi, lakini tukaongeza dirisha dogo tukapata salio kidogo, tukaongeza watu, ndio maana timu ina power.
Chama la wana litabaki kwenye ligi.
100%. Mchezo ni madogo yanaweza kuzuilika, ni kweli walikuwa wanazubaa, tunafungwa. Tukishafungwa ndio wanastuka, lakini ni game plan tulikuwa tumepanga. Tucheze taratibu, lakini tupata mpira tufanye counter attack. Na nadhani tumefanikiwa. Kwa ushambuliaji kidogo ulikuwa na matatizo, na hilo ndio kila siku tunalifanyia marekebisho. Na leo tumefaulu kupata goli 3. Nadhani mechi inayokuja tutapata mengine zaidi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.